Inua mikono. Sitaweka hadi tena. Sasa subiri. Naomba basi msinikate kipande changu cha kalio, nitapigia mlegezo na nini? Naomba serikali aingilie, serikali yetu ina amani.
Mwacheni jamani, mwacheni, mwacheni.
Msininyonge, msininyonge.
Nakupamba.
William yuko wapi wa Simba?
William anakuja, William anakuja.
Na sikilizeni, kuanzia leo na hapo wallahi sitaweka hadi tena. Simba ni nzuri, lakini timu ya kwanza Dar es Salaam, Yanga ya kwanza, Simba ya pili.
Wewe timu gani sasa hivi?
Lakini nakwambiaje, subiri.
Wewe ni timu gani sasa hivi? Wewe timu gani?
Mimi ni Yanga lakini huyu Mgunda, huyu Mgunda mchawi tu karogaroga.
Sema kutoka
Naomba mnisamehe.
Sema wewe Simba, sema wewe Simba. Sema wewe ni Simba.
Serikali yetu ya Jamhuri
Jamani msipige. Anaomba jamani mwacheni.
naomba mnisamehe. Sitarudia tena.
Mwacheni jamani, mwacheni, jamani mwacheni. Shetani.
Mnisamehe kwa hiyo.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Msinikate
Mwacheni, mwacheni.
masinikate makalio, mnatembelea na nini? Mlegezo mtapigia na nini?
Jamani tulieni.
Naomba serikali iingilie.
Ana neno la kuambia mashabiki wa Simba. Ana neno jamani, shetani amesema sikilizeni.
Ndio. Mashabiki wa Simba, timu yetu sasa hivi inasimamiwa na Mgunda. Mgunda ni kocha na imani atawapeleka klabu bingwa, lakini sasa mjue kwamba Yanga itachukua ubingwa mara 200. Ila nakwambia hivi, mguu mmoja wa kikosi cha Simba. Wananipinda, wanamiminya kwa ndani. Naomba mnisamehe. Sasa mkinikata kipande hicho mimi nitaishije?
Mimi nakitaka.
Naomba serikali aingilie. Serikali ya jamhuri iko wapi ingilie? Naomba serikali aingilie.
Tuondoke naye.
Serikali aingilie. Nakufa. Naomba serikali aingilie. Usinikate mashine, msinikate makalio yangu.
Ndio Simba yetu, umeelewa eh?
Ndio.
Na ndio maana siku zote tunapoongea kwamba Simba yetu sio mbovu, watu wanatakiwa watuelewe.
Ndio.
Tunapopiga kelele na viongozi wanatakiwa watuelewe.
Ndio.
Simba ndio ile ile, au kuna usajili mpya pale?
Kuna.
Ile Simba ndio ile pale, umeelewa?
Ndio.
Azam si ndio huyu huyu. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba viongozi wanatakiwa wajitathmini, wakae waiangalie timu, tunamaanisha hii ndio Simba tunaoijua sisi, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Simba ya watoto wadogo, Simba iko chini ya mwalimu ambaye iko Simba iko kwenye mikono salama ya Juma Mgunda.
Ndio.
Kwa hiyo hichi mimi nilitarajia tangu jana, nilikuwa nazungumza kwamba Simba inaenda kupata matokeo kutokana na nini?
Ndio. Ndio.
Wachezaji wote wanafanya nini? Wanajituma. Mpira nishazungumza ni vitu vitatu: commitment, space and time. Yaani vitu vitatu. Yaani havihitaji Mbappe, havihitaji Messi, havihitaji wewe uwe Neema.
Ndio.
Yaani mpira ni vitu vitatu: jitume, tumia muda wako vizuri, unakaba saa ngapi, unazuia saa ngapi, unatengeneza nafasi saa ngapi.
Ndio.
Unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi na unatumiaje nafasi. Vitu vitatu tu kwenye mpira.
Ndio.
Lakini hichi kilikuwa kinatusumbua Simba. Sasa hivi Simba umeiona hiyo. Umeelewa? Watu wanajituma, watu wanatumia muda vizuri na watu wanatumia nini? Nafasi. Hii ndio Simba yetu tunaoijua sisi.
Ndio.
Umeelewa?
Tunataka kusema kwamba Mgunda anapaswa kuaminiwa sasa kwa namna ameibadilisha timu.
Babu, kwani Mukwana na miaka mingapi? Mukwana si ana miaka 36, 37. Si yupo Mamelodi Sundowns na ndio hapa ubingwa wa African Football League. Hakuna makocha wageni waliokuwepo. Simba kwanza haina bahati na walimu wa kigeni. Mwaka 74 Simba anaenda nusu finali. Kocha alikuwa anaitwa Paulo Max Mokwana, ndo alikuwa kocha wa Simba, anafundisha tumbaku, anafanya kazi Railway. Anahamishwa na Simba, wanamleta anakuja kufanya kazi Railway hapa, anaifundisha Simba, anaipeleka Simba nusu finali. Mwaka 93 Abdalla King Kibadeni anaipeleka Simba finali kombe la shirikisho. Mwaka 2003 James Siange, hebu nitajie hapo kama kuna mzungu hapo. Kama hatutaki ngozi nyeusi watafute mikorogo wampe mwalimu apake ili awe mzungu.
Jibi, mmepata sasa nafasi ya kutinga katika hatua ya michuano ya kimataifa msimu unaokuja, unasemaje?
Umeelewa?
Sisi kutinga lazima tutinge kwa sababu kuna African Football League. Sisi pointi zetu sisi ni timu ya 5 mpaka ya 7, ingawa propaganda sasa hivi wanadai wa 7, lakini wote no, Simba inashika nafasi ya 7, nafasi ya 5. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kwenye African Football League kwa sababu shirikisho tayari hakuna. Umeelewa? Sasa hivi kuna klabu bingwa na African Football League. African Football League ndio ligi namba 1 barani Afrika, namba 2 inakuwa nini? Inakuwa klabu bingwa. Kwa hiyo sisi kwenda lazima twende, lakini leo tunataka tumuonyeshe kwamba hii Simba sio mbovu. Na yule Zaka za kazi maneno yake anayoongea. Umeelewa? Ujinga ujinga anaongea. Leo kaona kilichomkuta nani? Kilichomkuta kocha wa nani wa Kagera Maxime, ndo naye kilichomkuta leo. Kaongea shiti sana na yule nani? Na yule kocha wao na msemaji wao. Kwa hiyo moja kwa moja unaiona kabisa Simba imemuonyesha Azam kwamba timu yetu sio mbovu. Kuna vitu tu vidogo vidogo vikikaa vikirekebishwa, kama tunazungumza wana Simba pamoja na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki, tukae tunapoona tatizo tusifiche, tuongee ukweli, tusikae tunaficha ficha upumbavu. Mficha uchi siku zote azai na mficha malazi kilio huwa kinafanya nini? Kinamfichua. Lakini leo umeiona Simba ile pale, wachezaji wanajituma, wachezaji commitment kwa hali ya juu, matumizi ya nafasi yako vizuri, utengenezaji wa nafasi, watu wanakaba, yani wanakaba kwa wakati. Azam leo kaonekana kama mtoto mdogo. Hii ndio Simba tunaifahamu.
Kwa namna ambavyo mmepunguza gap la point kwa dhidi ya Azam, naiona nafasi ya pili ikiwa yenu,
Sasa nafasi ya pili atashikana, sio nafasi ya pili, si ubingwa bado, kwani ligi imeisha. Ligi haijaisha hii.
Bado mnataka ubingwa.
Ligi haijaisha. Maana ligi ni marathon. You can't say over until it's over. Hiyo ndo kauli yetu. Nafasi ya pili sisi lazima tuchukue, na ligi bado haijafanya nini, haijaisha. Chochote kinaweza kikatokea. Na mwenyewe mfano umeuona jana. Matokeo watu jinsi walivyopata kwa ugumu. Ligi sasa hivi timu hizi zinazoshika nafasi za chini zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina imani kwamba Simba tunaweza tukaikosa nafasi ya pili. Nafasi ya pili no doubt. So we have already get it.
Kwa hiyo hapa ni mapambano kwenda kwenye ubingwa sasa, kama nafasi ya pili mna uhakika nayo
Nafasi ya pili si haina tatizo. Tunangoja ligi ishe tuangalie, lakini mwisho wa siku you can't say over until it's over. Ligi inaendelea, tuangalie nini kinachofanya nini kinachoendelea. Lakini mimi sina shaka tangu Mgunda ikamate timu, mimi sina doubt. Umeelewa? Tushacheza mechi ngapi? Mechi 4, tushashinda mechi 3, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi moja. Tena kusuluhu yenyewe ile mechi, yaani mimi nahesabu kuna mtu alusababisha nini tusuluhu, lakini ile mechi nao Mgunda alikuwa kafanya kashinda. Na Mgunda tangu aishike Simba ashie hafungi zaidi ya yani chini ya goli moja. Goli kuanzia 2 kwenda juu, ndio ujue Mgunda ni mwalimu wa aina gani.
kwa mazingira yaliyopo, unaona kuna timu ya kumsimamisha Yanga sasa kwa ubingwa.
Swala la ubingwa yeye atajua na mechi zake, na sisi tunacheza mechi zetu, kila mtu acheze mechi zake. Kwa hiyo yeye kama atashinda, kama atafanya nini, it's okay. Lakini sisi tunachoangalia mabadiliko ya Simba yetu kutokana na kile tulichokuwa tunafanya nini, tunakihitaji. Sisi hatuchezi kwa sababu tumwangalie Yanga anachezaje kama wao wanavyotuangalia sisi, no. Si huyu huyu Azam sio kamfunga Yanga hapa, lakini leo kachezea chuma ngapi? Yaani ndio ujue kwamba kuna watu sisi ndio wanatuangusha kwenye hii timu yetu, na hicho kitu tushakigundua na tunakijua, na ndio maana tunaongea, na ndio maana tuko tayari kwa lolote lile. Tunachoangalia kwamba Simba yetu tunaitengenezaje kuelekea msimu unaofuata. Hiyo wote I check. That's why.
CB.
Mmesema hamna bahati na makocha wa kigeni. Nadhani Simba shida ilikuwa ni aina ya kocha aliyekuwepo au nini?
Sijasema hatuna bahati, isipokuwa nimetoa historia ya background ya Simba kwamba haya stage, haya piki za Simba zote kwenye mashindano ya kimataifa wamepelekwa na walimu wa ndani, kila kitu kinaenda na nyota shehe. Si umemwona juzi Bayern alichofanywa na Real Madrid? Mpira wote kacheza yeye, kila kitu, nafasi katengeneza yeye. Madrid katengeneza nafasi mbili. Yaani wenye mashindano nafasi mbili zote kati ya kambani. Hapo mtu anatokea sababu anaenda kufunga. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Asanteni sana.